Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na Rais wa Jamhuri Jenerali Evariste Ndayishimiye kwa kujitoa kwao tokea mradi wa reli ya kisasa ulipobuniwa hadi kufikia leo kuweka historia ya kuwa marais wanaotekeleza kwa vitendo ajenda ya Umoja wa Afrika mwaka 2026 ya kuunganisha nchi za Afrika kwa reli ya kisasa.
Nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa General Evariste Ndayishimiye, Rais wa Jamhuri ya Burundi, kwa kujitoa kwao tokea mradi huu ulipobuniwa hadi kufikia leo hii, wakiweka historia kuwa marais wanaotekeleza kwa vitendo ajenda ya Umoja wa Afrika 2026 ya kuunganisha nchi za Afrika kwa reli ya kisasa. Kwa ujumla, marais wetu hawa wameonyesha ushirikiano mkubwa katika kubuni na kutekeleza mikakati mbalimbali ya kutatua changamoto zilizokuwepo kwenye mradi huu. Tunashukuru sana viongozi wetu hawa, walikuwa wanafanya kazi usiku na mchana na wamesafiri maeneo mbalimbali duniani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mradi huu sasa unaanza utekelezaji wake. Pia niwashukuru makatibu wakuu wa wizara zetu zote mbili kwa kusimamia kwa dhati kabisa kuhakikisha kwamba mradi huu unaanza. Leo hii tumekusanyika hapa katika hafla ya utiaji saini wa mkataba ujenzi wa reli ya SGR kipande cha Uvinza Msongati kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Burundi kupitia shirika la reli Tanzania na kampuni za ubia wa China Railway Engineering Group Company Limited na China Railway Engineering Design and Consultant Group, zote za kutoka China. Kama alivyoeleza mtendaji mkuu, mkataba huu una thamani ya shilingi au dola za Kimarekani bilioni 2.154 sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 5.6. Hongereni sana TRC. Pia tupongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kufanya mradi huu wa kihistoria. Ndugu zangu, kama alivyosema mtendaji wetu wa TRC kwamba mradi huu una vipande viwili. Kipande cha kwanza ni kipande cha Tanzania ambacho kimeanzia Uvinza mpaka Malagarasi chenye urefu wa kilomita 180 na kipande chengine kinatoka Malagarasi mpaka Msongati ambao hii ni sehemu ya Burundi chenye urefu wa kilomita 102. Jumla mradi huu una urefu wa kilomita 282 na gharama yake kama nilivyosema ni shilingi za Kitanzania trilioni 5.6. Ndugu zangu, wengi hamuifahamu kampuni ya China Railway Engineering Group Limited. Hii kampuni ina historia kwenye nchi. Mwaka 1970 kampuni hii ilishiriki kwenye ujenzi wa reli ya Tazara. Ni moja kati ya kampuni hiyo. Kulikuwa kampuni hii, kulikuwa na CCECC na makampuni mengine ya China. Kwa vile kampuni hii ina uwezo mkubwa na imefanya kazi kubwa za ujenzi wa reli duniani na hata hapa Tanzania. Nilikuwa natoa tu mwelekezo au maelekezo kidogo kwa sababu watu wengi hawafahamu sana hii kampuni. Aidha, nafahamu kuwa utekelezaji huu ni matunda ya makubaliano, yani bilateral agreement, kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Burundi ya kujenga tawi la Uvinza hadi Msongati Burundi kwa lengo kuu la kuunganisha mgodi wa Msongati na bandari ya Dar es Salaam. Kupitia mkakati huu utasaidia shughuli nyingi za kiuchumi na kijamii kwa kuyafanya maeneo yetu mengi yaweze kuunganishwa au maeneo ya madini yaweze kuunganishwa na bandari yetu ya Dar es Salaam. Vile vile natambua wataalamu wa nchi tatu, Tanzania, Burundi na DRC, wanaendelea na upembuzi wa awali ili kuunganisha Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na Tanzania kupitia Burundi.
Matarajio ni kuwa reli hii itakapokamilika itategemewa kurahisisha usafirishaji wa mizigo na abiria kwa kupunguza muda usafiri na kubeba mizigo mingi kwa wakati mmoja, na hivyo kuchochea biashara baina ya nchi zetu mbili na kuongeza uchumi wa nchi zetu na wananchi kwa ujumla.
Kwa upande wake, Waziri wa Uchukuzi nchini Burundi, Kapteni Dieudonne Dukundane, baada ya kutia saini mkataba huo, ameshukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushirikiano huo unaofanywa baina ya nchi hizo mbili.
Mheshimiwa Waziri, tunaahidi kutotoa juhudi zozote kwa ajili ya mema. Tutasaidizana na wenzangu kwa kutoa ripoti kwa wakati halisi ila tupate mwelekezo anayowezekana. Mheshimiwa Waziri, nachukua nafasi na fursa hii kuwakumbusha muhimu wa kujenga uwezo na kubadilishana uzoefu kwa nia ya kuandaa timu kubwa za ufundi zitakazoweza kuendeleza mradi huyu hadi Gitega na bila hadi Kindu nchini DRC. Mheshimiwa Waziri, nikubalie nimalizie maelezo yangu kwa kuwashukuru kwa support mliotupa. Mungu abariki Tanzania, Mungu abariki Burundi, Mungu abariki mradi wetu. Asante.
Asante.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.